Aishi Salum Manula Tanzania Wani, kiwango chake kiko wapi hivi sasa? Aishi Salum Manula ni wapi hasa anaelekea? Ameruhusu mabao matatu kwenye mechi moja, mabao ya kizembe kwelikweli, mabao ambayo pia anapaswa kulaumiwa, mabao ambayo hakutakiwa pia kuyaruhusu kwenye mchezo muhimu kama huu. Ni Aishi Salum Manula tena kwa mara nyingine anaipeleka Simba katika hali mbaya. Huyu ndiye ambaye aliipeleka Simba katika hali mbaya kwenye mchezo wa dabi dhidi ya Young Africans, Simba Sports Club ikikubali na ikipokea kichapo cha mabao takribani matano kwenye mchezo huo, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kilidhoofisha na kuiteteresha vibaya Simba Sports Club. Leo ameruhusu tena magoli matatu ambayo kimsingi yamekuwa ni magoli ya kizembe sana. Sasa ubora wa Aishi Salum Manula uko wapi? Kiwango kimeshuka. Ni wakati sahihi hivi sasa wa Aishi Salum Manula pengine kuvitumikia vilabu vidogo vya Tanzania. Upo uwezekano pia wa kwenda pale Singida Big Stars, upo uwezekano pia wa kurudi pale maeneo ya Azam Football Club, upo uwezekano pia wa Aishi Salum Manula akafanya maamuzi sahihi ili kuweza kulinda hadhi yake na heshima ambayo ameitengeneza kwa muda mrefu. Hiki ambacho kinaendelea hivi sasa katika ndani ya Simba ni kitu ambacho kinaendelea kinapelekea pengine kuonekana Aishi Salum Manula ni mchezaji, ni golikipa wa kawaida. Leo ukimzungumzia Aishi Salum Manula na ukaja kumzungumzia Djigui Diarra wa Yanga ni vitu viwili tofauti. Watu wanakuambia hizo ni mbingu na ardhi, ni watu ambao hawawezi kukaa sehemu moja. Ni wapi Aishi Salum Manula anaelekea? Uwezo wake uko wapi hasa kwa sasa? Tatizo ni nini Aishi Salum Manula? Je, bado kidole kinamsumbua? Na kama kidole kinamsumbua, ni kwa nini asiendelee kuuguza majeraha? Nini hasa ambacho pengine anakitaka Aishi Salum Manula ndani ya klabu ya Simba? Anataka kushusha heshima ama anataka kupandisha heshima? Kama anahitaji kupandisha heshima, aina ya udakaji ambao anautumia hivi sasa ni mbovu kwelikweli. Nani alaumiwe ndani ya Simba hususan kwenye eneo la goalkeeping? Moja ni wachezaji wenyewe ama magolikipa wenyewe, mbili ni kocha magolikipa wa klabu ya Simba hayuko vizuri kuweza kuwatichi wachezaji hao na kufanya vizuri katika mechi ambazo wamekuwa wakicheza. Hapana shaka hayo ni maswali ambayo wanasimba wengi wanajiuliza, shida iko wapi ndani ya Msimbazi? Si shida iko wapi hasa ndani ya Msimbazi? Naam, kocha mkuu wa kikosi hicho Abdelhak Benchikha naye anakosa misimamo ya nani aanze golini. Leo utamwona Aishi Salum Manula, kesho utamwona Ayoub Black Lady, kesho kutwa utamwona Salim akisimama pale katika milingoti mitatu kuhakikisha mpira hauvuki ama haupenyi wavuni. Naam, leo hii amesimama Aishi Salum Manula, kesho utamkuta pale yuko Ayoub Black Lady na kesho kutwa utamkuta bwana mdogo Salim. Ni kitu gani hasa ambacho pengine kocha wa Simba anakitafuta, watu hawaelewi. Kumbuka kwamba class is permanent, lakini form is temporary. Hichi kinachoendelea kwa Aishi Salum Manula ni wakati mgumu ambao pia magolikipa wakubwa duniani hupitia changamoto kama hii. Ikumbukwe Andre Onana wa pale Manchester United pia ni miongoni mwa magolikipa ambao walikuwa wanapitia wakati mgumu.